Kupitia kipindi cha Wasafi FM, Baba Levo aliweza kujibu shutuma za Harmonize kuhusiana na kusema kwamba Diamond Platnumz anapanda ama ndege aliyoenda nayo pale nchini Nigeria kwenye harusi ya Juma Jux kuwa ni alilipiwa na tajiri kutoka Zanzibar. Sasa Baba Levo aliweza kuweka wazi na kufafanua hilo kwamba Diamond Platnumz popote unapomwita ni lazima ulipie ndege tena private jet ya kwenda na ya kumrudisha, na pamoja na mkataba wa kitu mnachokubaliana nacho, maanake nako pia utamlipa, tena sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Hayo ni maisha ya kawaida ya Diamond Platnumz. Sasa akaja akafunguka na kuweka wazi Defender aliyonunua msanii Harmonize. Amefunguka na kusema watu huwa hawajui, lakini sisi tumekaa kimya. Defender aliyonunua Harmonize ni ameinunua kwa mkopo. Kadi ya gari hajapewa, kadi imebaki kwa wamiliki ama wauzaji wa gari, na amekuwa akilipa hela kidogo kidogo, labda milioni 3, wakati mwingine akipeleka milioni 7, ni mpaka deni lake litakapokuwa limekwisha, kama ni mwaka, ni miaka 2 au miaka 3, ndio atakabidhiwa kadi ya gari. Lakini uhalisia ni kwamba gari anayoitumia Harmonize ya Defender ni ya mkopo. Sasa ameweza kuyaweka wazi Baba Levo hayo akiongea kuhusiana na Harmonize kujitapa, lakini kama vile ameamua kumwaibisha na kumweka wazi mambo yake kwamba gari anayomiliki ni gari ya mkopo. Mbali na hivyo, alizungumzia pia ile gari ya kufunuka ile, nafikiri wengi tunaifahamu ile gari ya chini ambayo kwa juu iko wazi. Anasema ile gari alinunua milioni 17, ambapo wakati huo walikuwa katika maeneo moja hivi ya hapa jijini Dar es Salaam kwenye yale masuala ya kamari, makasino. Kuna mdada aliweza kuliwa ila zake. Baada ya hapo akawa amechanganyikiwa, dada akaamua kuuza gari yake kwa milioni 17, ndo Harmonize akainunua kwa milioni 17 na ndiyo anayotamba nayo mjini. Huo ndio hali uhalisia wa Baba Levo aliyoweka wazi kuhusiana na Harmonize.